I'm about to read, and now I read the personal testimony or testimonial for him. This is the Lord's doing, it's marvelous in our eyes. Pastor John Manyara was born and raised in Kisii County, Kenya. From a humble beginning, God's hand has been evident in every step of his life. His pursuit of knowledge led him to Kitale Technical Institute, now Rongo University, where he obtained a diploma in electrical and electronic engineering. Through diligence and integrity, he has served in several reputable institutions, including Central Electrical International, the Canadian Embassy, W.E. Tire Kenya Limited, and currently with MFI Document Solutions. Beyond his professional activities, Pastor Manyara's heart has always been anchored in the service of God. He gave his life to Christ at Getembe Full Gospel Church, Kisii, where his faith and commitment began to grow deeply. Later, he joined Kariobangi Full Gospel Churches of Kenya, where he was later baptized under his spiritual father, Bishop David Njenga, where his leadership qualities and devotion to ministry has become evident. In the year 2011, he was appointed as a deacon and patron in the follow-up department, a position that allowed him to nurture and support new believers in their spiritual journey. And in the year 2014, he relocated to Saika, where he joined Saika Full Gospel Churches of Kenya, where Reverend Nebat Makonyi recognized his steadfastness and appointed him as an elder overseeing multiple ministries. His servant leadership extended further as he was entrusted to serve as the patron of Men's Fellowship and patron of the Projects and Welfare Department, roles through which he inspired unity, progress, brotherly love within the congregation. As his calling deepened, Pastor Manyara's life continued to reflect the words of 1 Timothy chapter 3 verse number 13, that those who have served well gain an excellent standing and a great assurance in their faith in Christ Jesus. In the year 2021, he was ordained to be an elder of FGCK Embakasi LCA by Bishop Geoffrey Modesha. And on 9th of January 2022, Bishop David Njenga officially appointed him as the branch pastor in charge of FGCK Bethel Branch, Embakasi LCA, a position he continues to serve with humility, vision, and unwavering faith. Under his leadership, the branch has experienced spiritual growth, discipleship, and renewed commitment to the work of the ministry. Pastor Manyara is also a trained minister of the word, having graduated from the Full Gospel Churches of Kenya, FGCK Westlands Bible College, on the 25th of November, the year 2023. Earning a certificate in Bible and theology. This training equipped him to rightly divide the word of the truth and shepherd God's people with wisdom and understanding. He is married to Mrs. Alice Morala, a loving and prayerful partner in ministry, and together they are blessed with three wonderful children, Alex, Joshua, and Raymond. The family stands as a testimony of God's faithfulness, grace, and covenant blessings. Throughout his ministry, Pastor Manyara has remained a man of faith, Passion and dedication to the call of God. His passion for souls, mentorship of young believers, and commitment to community transformation continue to impact many lives within and beyond the church. And I'll give you shepherds after my own heart, who will feed you with knowledge and understanding. That is drawn from Jeremiah chapter 3, verse number 15. Indeed, Pastor John Manyara's journey is a living testimony of God's unfailing grace from his early walk of faith to this present pastoral ministry. He continues to echo the words of Apostle Paul in Philippians 1:6, being confident of this very thing, that he who began good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. To God be the glory now and forever. Amen. Yours, Pastor John Manyara.
Thank you so much. Tumpigie makofi mazuri. The Lord bless you so much. Sasa imefika wakati wa viapo, the oaths of the office. The oaths of the office. Maana kazi hii ni serious. Sio kazi ambayo ni ya kudunishwa, lakini ni kazi ambayo ni kazi very serious. Kwanza nitaanza na mke wako Alice Rabera Murara. Nitakutafsiria maneno hayo, lakini kwako utasema ndio, la, ndio ama la. Ukisema la, leo hatuna ordination. Ukisema ndio, tuna ordination. Sawa? Good. Alice Rabera Murara,
Yes.
utakuwa mwaminifu katika kumuinua na kumpa nguvu mume wako katika kazi hii ambayo ni kazi ya utumishi.
Ndio.
Tumpigie makofi. Alice Rabera Murara, utakuwa tayari kutumikisha vipawa vyako wewe kama mama mke wa mchungaji katika kanisa lako, mahali ambapo mtakuwa mkimtumikia Mungu pamoja na mume wako.
Ndio.
Tumpigie makofi mazuri. Alice Rabera Murara, utakuwa mfano bora kwa umati ama washirika wa kanisa. Utawaheshimu na vile vile kumheshimu kiongozi wako ambaye ni senior pastor wa local church assembly. Asante, tumpigie makofi mazuri. Alice Rabera Murara, utakubali kutunza kanisa na kulizuia kanisa kutokana na lolote ambalo linaweza kuingilia kanisa ili kazi ya Mungu iweze kuendelea kwa usalama na kwa amani, na kwa uadilifu wote utatunza jina la jamii yako kama mke wa mchungaji na jina la kanisa.
Ndio.
Asante, tumpigie makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Yes, na sina lingine, ninataka uweke sahihi mahali ambapo utaonyeshwa na secretary. Kama hauna kalamu nitakusaidia. Asante, weka sahihi vizuri. Na tumpigie makofi mazuri huyo mama. Mungu akubariki sana. Aweke sahihi mahali pa mke wa mchungaji. Ingine nitaweka mahali pangu, nitaweka. I wish tunaweza kuwa na wimbo, mtu mmoja ambaye anaweza kuwa akiimba wimbo mzuri kidogo, a very slow nini. Asante. Twende sasa kwa mchungaji, twende chini kidogo tafadhali. Chini kidogo instrumentalist, chini kidogo tafadhali. Twende sasa kwa mchungaji. Appointment as an ordained pastor. Pastor, utarudia nyuma yangu maneno haya. I, Pastor John Murara Manyara, sasa utaendelea.
Isn't it? Kusoma mambo haya yote. Sawa? I, Pastor John Morara Manyara.
I, Pastor John Morara Manyara, do appreciate the District of Azia, the District Executive Council, the Embakasi Local Church for my appointment as a pastor of Bethel Branch. I am prepared to take the challenge of this office with sincerity and faithfulness. I promise to serve God and at this local church and the district with total commitment without fear, malice or evil. I promise to cooperate with the said church government in the local district, the region, the national level, as per the Full Gospel Churches of Kenya constitutions, for the good of all the members of the local church assembly. Understand the guidance. Under the guidance of my senior pastor, I shall be part and the parcel in reaching and unreached, equipping the saint, and all the times protecting the church from any attack, whether from within or without. May God help me. Amen.
Amen. Tumpigie makofi mazuri. The Lord bless you so much. Ni wakati wako wa kuweka signature. Weka signature maneno haya yote ambayo umeongea. Nimesema leo sita guide, wewe mwenyewe ujisomee ili yaingie moyoni mwako na katika mawazo yako. Yale ambayo nitakusomea hapa ndio sasa duties that are awaiting for you as an ordained minister of the word or the ministry. Yes, sasa utarudia nyuma yangu. I, Pastor John Morara Manyara,
I, Pastor John Morara Manyara,
bearing in mind that the Lord of Harvest has called you to serve. No, bearing, let me just read for you so that you may hear it, isn't it? And hear me attentively, because I'm giving you responsibilities as an ordained minister. Pastor John Morara Manyara, bearing in mind that the Lord of Harvest has called you to serve him by ministering to his people, I charge you this day of 16th November 2025, before the Almighty God and this congregation, hold fast your calling and as God's servant. Be prepared to preach the gospel in season and out of season. Be ready to correct, rebuke, and encourage God's people. Show to men that you are approved of God. Be an example to the flock in all ways of your life. Keep your faith until the end. Prove to the church that you are worthy in this office. As an ordained pastor, you are to do the following. Number one, Kanisa la Bethel tusimame, because now I'm presenting duties that your pastor will be doing. Na nikisema duty moja, mnapiga makofi. Yes, it did. Yes. As an ordained pastor, you are to do the following. Number one, to provide good leadership in this local church assembly, especially in your branch level. Tumpigie makofi mazuri. The Lord bless you. Number two, to look after the flock of God with your whole heart. Tumpigie makofi. Number three, to chair board meeting in your branch. Tumpigie makofi mazuri. Number four, to teach the flock the sound doctrine. Tumpigie makofi mazuri. And sound doctrine ushika vizuri, maana ni jambo nzuri. Number five, baptizing new believers. Tumpigie makofi mazuri. Hii ni kumaanisha kutoka sasa hivi ningali ninaendelea nikiondokea mambo ya ubatizo, maana sasa nina watu wengi sana wanabatiza. Na sikusema siwezi batiza, lakini nina watu sasa nyuma yangu ambao wanafanya kazi nzuri. Sasa baptizing the new believers. Tumpigie makofi mazuri. Another thing, na hii msikose kupiga makofi, bury the dead. Asante, hata kuzika wafu. Asante. Number 7, celebrate Holy Communion. Kumaanisha pastor, sasa hautaniona kwako, Nikija kupatiana Holy Communion, ninakupa nguvu na uwezo wa kucelebrate Holy Communion and many other duties of this ministry as delegated by your senior pastor. Sasa hapo utasema ya mwisho, may our good God bless you. Amen. Weka sahihi hapo chini kama kuna mahali pako pa sahihi, naona hakuna. Sasa twende kwa hiyo ingine, sasa ni commitment. Commitment of the oath of that office. Kama umekubaliana na hayo yote ambayo nimekueleza, now you are committing yourself. Sasa hii utarudia nyuma yangu. Yes, it is commitment to those serious things that I have declared to you. Sasa rudia nyuma yangu. I, Pastor John Murala Manyara,
I, Pastor John Murara Manyara,
accept the ordination as a pastor of Bethel Branch
accepting the ordination as the pastor of Bethel Branch
in Embakasi Local Church Assembly.
in Embakasi Local Church Assembly,
I therefore commit myself before God and this congregation that I will strive to fulfill the following.
I therefore commit myself before God and this congregation that I will strive to reveal the following.
Number one, I will submit myself to the regulations governing the local church assembly.
I will submit myself to the regulation governing this local church assembly.
I will avail myself in the meetings and in serving the church during my tenure in the office.
I will avail myself in the meetings and serving the church during my tender in the office.
I will abide with LCA of local church assembly and district policies as well as the Full Gospel Constitution.
I will abide with the local church assembly, district policy, as well as the Full Gospel Church of Kenya Constitution.
I will serve and respect all people without fear, favor, malice, or envy.
I will serve and respect all the people without fear, favor, malice, or envy.
I will be an example in submitting all financial obligations to the LCA, district, region, and national office.
I will be an example in submitting all the financial obligation to the local church assembly, district, region, and national office.
I will be an example on issues of character and leadership to the church in all ways according to the 1 Timothy chapter number 4, verse 11 to verse number 16.
I will be an example on issues of character and leadership to the church in all the ways as according to 1 Timothy 4:11 to 16.
I will respect my fellow pastors, my senior pastor, district overseer within my district, and the whole FGCK fraternity.
I will respect my fellow pastors, my senior pastors, my district overseer within my district and the world Full Gospel Churches of Kenya fraternity.
I will embrace teamwork within the local church assembly and district and will always stand with other leaders in times of dispute.
I will embrace teamwork within the local church assembly and the district and will always stand with other leaders in times of dispute.
Now you can pledge.
I pray therefore to end to above condition to the best of my ability. May God help me. Amen.
Amen. Sign there and put your ID number. May the Lord bless you. Tumpigie makofi mazuri katika jina la Yesu. The Lord bless you so much. Asante. Now, this is my charge. As a bishop, I'm charging you today. I, Bishop David Njenga Kamau, by the authority given to me by the Full Gospel Churches of Kenya and the grace of God to the office of the district overseer, charge you today. I charge you, Pastor John Murala Manyara, whom God has called to serve in the Embakasi Local Church Assembly and in Bethel Branch. I charge you before the Almighty God, owner of all things, who alone calls men to know him and to who alone calls men to his service. I charge you before this congregation that God has called you to serve. Encourage the people of God, comfort and bind the wounded, nurture the young and weak, protect the vulnerable, to all correct and instruct in the way of righteousness. You have today assumed The office of a pastor in the branch, in the Bethel branch. Today, a holy and a very high responsibility has been entrusted upon your shoulders to be guardian of the church of Jesus Christ. I know therefore that the task before you is noble and worthy in the service of the church of Christ. Be aware that to whom much is given, much is expected, knowing that you will answer before God for every word you utter and action you take. You must be a man of prayer, a man of the word, and a man of fellowship. Exercise patience, humility, and self-discipline as you discharge your duties to the saints. 1 Timothy chapter 3, verse number 1. Here is a trustworthy saying. If anyone sets his heart on being an overseer, he desires a noble task. 1 Timothy chapter number 4, verse number 16. Watch your life and doctrine closely. Persevere in them, because if you do, you will save both yourself and your heart or your hearers. 1 Timothy chapter 5, verse number 21. I charge you in the sight of God and Christ Jesus and the elect angels to keep this instruction without partiality and do nothing out of favorism. I now commit you to God, Pastor Manyara, who alone is able to guide you and to empower you in this new role you are undertaking from this day forward. I pray that God will endow you with grace and wisdom, that you will serve him honestly of heart, on honesty of heart, as a humble shepherd of God's people. May God help you to guard the unity of Christians for the glory of God through the grace that is there in Christ Jesus and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit. Amen. Tumpigie makofi mazuri. God bless you so much. Asante. Now, after all those oaths, nataka nimkaribishe hapa ili sasa niweze kumwombea kwa jina la Yesu. Nakaribisha district kwa jina la Yesu. Karibu hapa, lazima tutafanya hapa. Labda hii itaondolewa kidogo. This pulpit labda iondolewe kidogo so that we may have an ample space. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb Jesus. There is power. I want to welcome District Executive. Power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Reverend, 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 Deputy Bishop, you can still come. It's very great even to lay hands on your brother. The same calling, the same baptism. Yes, continue. Let's continue now in Jesus' name. Executive, let's come closer. Lay hands on him in Jesus' name. Reverend Jane, let's lay hands on this servant of God in every other ordained minister. Tusimame wote katika jina la Yesu. Na hii kitu yangu iko chini, tafadhali iende juu kidogo. Tuinue mikono yetu juu mbele za Bwana. This is a sacrifice that we are doing now in the name of Jesus. Father, we give you glory. Father, we magnify your holy name. You are worthy, you are mighty, oh God, in Jesus' name. Thank you, thank you, thank you because of this day. Thank you, thank you, thank you because of Pastor Mama John. We give you glory. We give you worship. We magnify your worthy name, Lord. There is none like you. There is none like you, O God. Under the grace of God that God is operating upon my life, and under the anointing of the Spirit of God upon my life now, Jehovah God, I lay my hands according to your word on Pastor John, oh dear Lord, in the name of Jesus, this time of his ordination. Bwana, ninamtabiria baraka katika jina la Yesu. Ukuu Wako uwe juu yake kutoka sasa hivi. Mamlaka ya Roho Mtakatifu yatulie juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninatabiri uwezo mwingi, ninatabiri baraka nyingi katika maisha yake Bwana, katika jina la Yesu. Uwezo wa Roho Mtakatifu sasa uje juu yake kama jinsi ilivyokuwa na Daudi, katika jina la Yesu Kristo. Ewe mfalme wa rehema, ninaomba ya kwamba mtumishi wako utampa neema maradufu, mtumishi wako utampa nguvu maradufu, kile ambacho ameweza kufanya Bwana. Asante maana Bwana unakijumuisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba jioni ya leo ya kwamba mfalme wa rehema unatenda mambo mapya na maisha yake katika jina la Yesu. Utampa kibali Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, utatia nguvu maneno ya kinywa chake katika jina la Yesu. Ninatangaza Bwana, ishara na miujiza zitaandamana na huduma yake, utajiri wa kifedha na wa rohoni Bwana Mungu itaandamana na huduma yake kutoka sasa hivi. Yeye si wa kawaida tena Bwana, katika jina la Yesu. Jamii yake itamtambua kama mchungaji aliyepakwa mafuta katika jina la Yesu. Kanisa litamtambua kama Bwana mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta katika jina la Yesu. Mataifa yatamkubali kama mtu aliyepakwa mafuta Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria baraka katika jina la Yesu. Nakutabiria upeo mwingine katika huduma katika jina la Yesu. Ninakutabiria ongezeko hata katika huduma katika jina la Yesu. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, hakuna nia ya kuzimu itakayofaulu, hakuna mipango miovu itakayofaulu kinyume nawe, hakuna upanga ambao utakaofaulu kinyume na wewe katika jina la Yesu. Na kila aina ya ulimi na maneno yatakayoinuliwa kukulaani hayatakufikia katika jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru, ninakuinua Bwana kwa sababu ya yale unatenda. Utukuzwe milele, uheshimiwe milele katika jina la Yesu. Ishara na miujiza zitaandamana nawe katika jina la Yesu. Itajulikana wewe ni mtu wa imani na mtumishi wa Mungu mwenye uadilifu katika jina la Yesu. Bwana, twakushukuru Bwana, twakuinua Bwana, twakupenda. Unatenda mambo makubwa, unatenda mambo makuu. Uheshimike Bwana, mpatie hekima kutoka kwako Bwana. Kama mchungaji, wewe ndiye mchungaji wa wachungaji Bwana. Utampa nguvu wakati wote, utathibitisha mwito wake katika jina la Yesu. Hataaibika kukutumikia katika jina la Yesu. E Bwana, utukufu wako uwe juu yake, neema yako iwe juu yake katika jina la Yesu. O Bwana, ninakushukuru. Hallelujah. Thank you Holy Spirit. Na sasa kwa sababu ni ordination service, ninataka nichukue pembe ya mafuta anapowekwa vizuri na senior pastors ili nimtilie mafuta, ishara ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema Daudi alipofanywa hivyo alifanyika mtu tofauti. Sauli alipomwagiwa mafuta akafanyika mtu tofauti. Vivyo hivyo ndivyo ninaamini kwako mtumishi wa Mungu Pastor Manyara. Leo Roho Mtakatifu anakujia juu yako katika jina la Yesu, na wewe utakuwa nabii si tu wa Bethel, lakini nabii wa mataifa. Hivyo ndivyo ninavyokutangazia. Tuinue mikono yetu juu mbele za Bwana. Ninapofanya hivyo, mtumishi wa Mungu, ninakumwagilia mafuta haya katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Shandara bala de bazaya rima mama mama shandara la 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 ba ribaba shandara la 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 bazata la ba rima mama mama shandara la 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 bazo ribai rabe shandara la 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 bazata la ba Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu maradufu. Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu maradufu. Pokea hekima ya Roho Mtakatifu maradufu. Pokea neema isiyo ya kawaida katika utumishi wa nyumba ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Shetatarabalalalabaza. My God, I give you glory. Lord, I give you worship. Fill him to the point of overflow. Fill him with grace. Fill him with power. From today, in the name of Jesus, the anointing of the Holy Spirit is over you. The power of the Holy Spirit is over you. The grace of the Holy Spirit is upon you. And the glory of God is operating over you from today. In the name of Jesus. Father, we give you glory. Father, we worship you. Father, we magnify your holy name. We worship you, mighty Savior. You are doing wonders. You are doing mighty things in the name of Jesus. And Heavenly Father, this is the prayer of my heart. I pray because of Alice. In Jesus' name. Kama mke wa mchungaji, ninamwekelea mikono pia. Ile neema ambayo Bwana unawapatia wake wa wachungaji, Bwana ukampatia mama huyu neema ya kuwa mtu makinifu, neema ya kubeba, Bwana mfalme wa mbinguni, mioyo ya washirika, neema mfalme ya kusupport mume wake, neema ya kushauri mume wake, neema ya hekima katika jina la Yesu. Ninakuombea mama, katika jina la Yesu, ujazwe na neema, ujazwe na hekima hiyo, ujazwe na baraka hizi katika jina la Yesu. Ewe mfalme wa utukufu, mbariki, muinue, asiwe kikwazo cha mtumishi wa Mungu, lakini awe msaada mkubwa katika jina la Yesu. Asiwe mzigo kwa mtumishi wa Mungu na kazi yake, lakini Bwana arahisishe kazi hiyo kwa jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru kwa yale unayafanya. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe. Thank you, Holy Spirit. Unaweza kuinuka, Pastor Manyara. May the Lord bless you so much. Amen. Tumpigie makofi Pastor Manyara. The Lord bless you so much. Amen. Labda mtakuja nyuma yangu. Nataka nimalize mambo haya yote kwa pamoja. Nipatiwe hiyo. Pastor Manyara, nimekutia mafuta na wewe ninakupa ruhusa pia ya kufanya kazi hiyo vile vile ya mafuta, ukifungua manyumba, kufungua biashara, kuombea wagonjwa, lakini hii si Mungu. Hii si Mungu hivi kwamba ufanye kwa umakinifu sana. Usiweke doctrine kwa hii kabisa, lakini tumia kwa hekima ya Mungu na italeta baraka. There is something we call point of contact. This is only a point of contact, ya kwamba unaweza tumia kusisimua imani na inatendeka. Point of contact. Miujiza inatendeka kwa sababu kuna hiyo hisia ya kwamba Roho Mtakatifu amekuja na vile vile amekuja juu yako. Mungu akubariki sana. Pokea kwa jina la Yesu. The Lord bless you so much. Asante. Wewe ulijua ukanunua pembe kubwa, umeleta pembe kubwa sana, na ni furaha yangu kukupatia pembe hii kubwa sana katika jina la Yesu. The Lord bless you so much. Asante. Utakapokuwa tumia. Sasa ninataka nikuweke kala. Biblia katika kitabu cha Exodus chapter number 28. Mtumishi wa Mungu Musa aliambiwa, tengenezea Haruni garment of priesthood. Nini ya kikuhani tu, na ukiona wengine hapa ni shati tu tofauti, yako ni ya grey kwa sababu ya levels, na inatutofautisha, maana wewe ni mchungaji lakini hawa ni senior pastors na mimi ni askofu. Kwa hivyo inatutofautisha. Kuna urembo wa hii. Hii si ya kwenda shambani, hii si ya kufungua biashara, Hii si ya kwenda ofisi, wewe ni mfanyikazi, ninajua hivyo, unafanya katika kampuni kubwa sana katika taifa hili na ni kampuni ya kimataifa. Ninashukuru sana kwa sababu ya neema hiyo. Yes, lakini hii ni ya kazi ya kikuhani. Wakati unapatiana meza ya Bwana, wakati una dedicate watoto, wakati unaenda mazishi, wakati unafungua manyumba, wakati vile vile ambapo unaenda katika mambo ya kiserikali ili utambulike wewe ni mchungaji halisi na sio wa kujifanya, unaweka hii. Na kwa mamlaka ambayo nimepatiwa na Mungu na vile vile dhehebu letu la Full Gospel Churches of Kenya, Pastor Manyara, ni furaha yangu kukuweka this priestly garment kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. The Lord bless you so much. Sasa unasikiaje? Eleza umati, akari apatiwe microphone aeleze.
Nasikia joto kidogo.
Joto kidogo.
Nasikia vizuri askofu.
Asante. The Lord bless you. Mpatie microphone. Sasa kuja upande huu. Sasa ni mkono gani huu? Yes, asante. Sasa ni furaha yangu kanisa na local church ya Embakasi na vile vile kanisa la Bethel kuwaletea mchungaji ambaye amekuwa ordained, Pastor John Murala Manyara, kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. The Lord bless you. The Lord bless you. Vile vile ni furaha yangu kukuletea mke wa ordained pastor Mrs. John Manyara, kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa branch ya Bethel. Asante. Huyu mchungaji aheshimiwe, maneno yake yatiliwe makini sana, maana maneno ya mchungaji wakati mwingi yanakuanga ni maneno yaliyo na nguvu na uwezo mwingi. Walioamini maneno ya mchungaji walipona, walibarikiwa, waliinuliwa. Mumtunze mchungaji wenu. Bwana wetu asifiwe. Mumchunge kabisa na mumpende mchungaji. Mumufikirie mchungaji wenu, mumuombee mchungaji wenu. Maombi yenu yatafanya huyu mchungaji aende zaidi na afanikiwe. Usiwe na yoyote atampangia maovu, maana ukimpangia maovu, maovu hayo yatakukuta wewe. Usiguze neema iliyo juu yake. Wacha nieleze kidogo kwa sababu ya pastors wengi ambao wako hapa. Kuna watu ambao hawastahili kuguzwa negatively. Ukiwaguza negatively, you interfere with the patterns of what God wants to do in the church. The only thing that you should do is support the vision, encourage the vision, provide for the vision, and the church will go higher and higher, and the pastor will be a blessing to you. Bwana wetu asifiwe. Mchungaji huinuliwa sio kwa sababu ya jamii yake, lakini huinuliwa kwa sababu ya congregation na wote ambao Mungu ataleta chini ya mikono yake ili awatunze. Mpatie amani anapofanya kazi hiyo, na Mungu atawabariki.
Amen.
Mimi ninajijua mimi ni mtu wa amani tena sana, na mtu aliyejawa na neema. Ninajua hivyo, sina shaka na hiyo. Kwa hivyo ninajua makanisa yetu yatabarikiwa sana, yatainuliwa sana. Makanisa yetu sio barren, makanisa yetu they are fruitful. Tumcelebrate Mungu katika jina la Yesu. Celebrate God. Celebrate the King of Kings in the name of Jesus Christ of Nazareth. And now, Pastor Manyara, unaweza kaa hapa, simama tu hapa. Na kwanza nikueleze congratulations Pastor Manyara, and may you go higher and higher in Jesus' name. Mke wa pastor, congratulations unapo support mume wako katika jina la Yesu. The district pamoja na ndugu yake mnaweza fanya hivyo. Mungu wa uzima awabariki sana. Ninataka ile kitu. Nataka ile kitu.
Pastor Amos, ninataka ile kitu, tafadhali leta hiyo kitu. Lete jinsi ilivyo. Asante, lete, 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 lete kabla sijaruhusu wachungaji ambao wamefanya kazi na yeye sana. Yes. Asante. Pastor Manyara, umekuwa ukitumika pamoja na wachungaji walio chini yangu katika kanisa la pale pale. Hizi ni pesa mingi sana, unaweza enda kupumzika kidogo kutoka kesho na kuendelea. Unaweza kumpeleka Alice Mombasa ama umpeleke Kajiado. Kajiado kuna hoteli tuliona na ni nzuri sana, inaitwa El Kesili, lakini ni 5 star. Zanzibar. Oh, asante, anaweza kumpeleka Zanzibar. Asante. The Lord bless you. Tafadhali kwa niaba ya pastors wa local church, ipokee. Kwa jina la Yesu ipokee. Asante. Hawa ni pastor na wazee wa kanisa, pastor na council of elders ambao tunatumika pamoja. Mungu wa uzima wabariki. Ninataka niruhusu pastors ambao wamekuwa chini yangu wakuje hapa, wake wa senior pastors tafadhali. Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri kumpongeza. Ni vizuri kumpongeza tafadhali. Ma'am, tafadhali ni vizuri. Ni vizuri, ni vizuri. The Lord bless you. Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri. God bless you. Ma'am, ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri,
Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana.
ni vizuri, ni vizuri.
Ananiongezea baraka, huyu ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka, huyu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Ananiongezea baraka, ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ay, ay, ay. Ananiongezea baraka, ni nani? Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Ananiongezea baraka, ananiongezea baraka, tofauti ya leo na jana. Ay, ay, ay. Ananiongezea baraka, ni nani? Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Ananiongezea baraka, tofauti ya leo. Ay, ay, ay. Ananiongezea baraka, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Amenijibu zaidi ya vile nilivyomuomba. Nilimwomba watoto, amenipa na ndoa. Nikamwomba kanisa, amenipa na upako. Huyu Mungu ananizinyeshea mvua ya baraka. Ananiongezea baraka, ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana.
Pastor John Manyara, hii ni yale yote ambayo umechukua kiapo kwayo, ni mambo ambayo umenena na ina signature yako na signature ya askofu, na vile vile kuna mahali pana signature pale, ili kuonyesha ya kwamba wewe ni ordained minister of the gospel of Christ and you've been made a steward. Tunapatiana certificate, unaweza kuiweka vizuri sana, maana hii ni jambo la ukumbusho na ni nafasi yangu chini ya neema ya Mungu, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nikupatie certificate hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Asanteni sana. Nasikia Baba Askofu na senior pastors pamoja na wageni wote ambao wamefika na washirika ambao tumetoka na wao mbali. Niseme ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kuna tofauti kidogo, ya kwamba ni siku ambayo nilikuwa naisubiri na nimeona Mungu akinitendea. Haijakuwa rahisi, lakini imekuwa kazi ya milima na mabonde, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Ninyenyekee tena nikiwa katika madhabahu haya nikisema, Baba Askofu, nasema ni asante kwa kazi ambayo umenifanyia katika maisha yangu. Juzi nilikuwa naongea na mama, namwambia nataka kuandika kitabu, na nikasema kwamba ninapotaka kuandika kitabu nina historia na jina yako pamoja na mama itaweza kukosa. Niseme ya kwamba nataka kushukuru kwanza ya kwamba nimekubali kazi ambayo umenitwika siku ya leo, Baba Askofu, nimeikubali na nitaifanya kwa uaminifu na hata katika nguvu zangu zote. Mimi na mke wangu na vijana wangu, sababu naomba nina watoto ambao wako hapa, naomba wakaweza kufika hapa kwa sababu ya haraka, sababu ya muda, sitaki watu wachelewe.
Kaidri, sorry, sio tabia yangu kufanya hivyo, lakini nataka niombee watoto wa pastor. Tafadhali waje. Watoto wote wa pastor waje, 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 waje. It is necessary, ni ya umuhimu sana, waje.
Na niko na wajukuu askofu, niko na wajukuu wawili, wajukuu wakuje.
Yes, waje. Jamii hiyo ije. It is necessary, mnaweza piga magoti hapo tu. Ninataka niwaombee wote. It is necessary. Tumeona watoto wa wachungaji wakiatakiwa vibaya sana, na wakati mwingine wanashindwa na maisha, lakini nyinyi hamtashindwa. Hamtakuwa aibu kwa sababu ya imani ya baba yenu. Mungu atawashikilia, Mungu atawapigania na Mungu atawasupport. Tusimame kanisa tuombe kwa sababu ya jamii ya mchungaji. Inua mikono yako juu tunapoomba. Katika jina la Yesu. Baba Mungu mwenye enzi zote, hii ni jamii ya mchungaji Pastor Manyara. Bwana, ninatabiri maisha mema. Ninatabiri ukuu wako katika maisha yao. Ninatabiri washinde katika maisha haya. Bwana ukawabariki. Bwana ukawaongeze katika jina la Yesu. Ukawalinde kutokana na kila aina ya mishale kutoka kuzimu. Katika jina la Yesu. Ukawalinde kutokana na vita vya kiulimwengu huu. Ukawafiche chini ya mabawa yako. Ukawafiche chini ya neema yako. Katika jina la Yesu. Wasifanyike aibu kwa Injili Bwana. Wasifanyike fedheha kwa Injili. Lakini wawe, ewe mfalme wa mbinguni, the source of encouragement even to the ministry of the pastor. In the name of Jesus, Lord, I declare power, I declare grace, I declare divine protection, Lord. May they go higher and higher in this life, oh God. They become rich and rich, oh God, so that they may offer support to the ministry of the servant of God. Let them be part of the supportive system, even in the ministry and the church, oh dear Father. I give you glory. You shall bless them. May the grace of God be multiplied upon them. May they live in peace and harmony. In the name of Jesus, deliver them from conflicts. In Jesus' name, may they love what pastor is doing. May they support the ministry of the pastor. In the name of Jesus. Father, we give you glory. We honor you, Father, because you are doing something great. In Jesus' name. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name I pray. Utakuwa wa baraka hata kwa kanisa na huduma ya mchungaji. Bwana wabariki sana. Thank you. Asante.
So nataka kusema sitachukua muda mwingi, lakini nasema kwamba nimekubali kazi hii na nikiwa na vijana wangu na msichana wangu. Nataka kusema kwamba kwanza roho yangu Baba Askofu na mama na washukuru. Mama Askofu Geoffrey Metesha, hata kama yuko, nashukuru mama, sababu nilipofika kanisa hii nilipokelewa na watu wengi Naye baba askofu alipotoka Kariobangi akanipokea wakiwa na mam. Tumekuwa na senior pastors ambao tumekuwa na wao katika safari njema, safari mrefu. Niseme ya kwamba my senior pastors, Mungu awatende mema. Tumetembea na nyinyi na ninajua ya kwamba tutaenda mbali. Nataka kusema kwamba shukrani yangu nyingine niseme ya kwamba baba askofu, kabla nipeane shukrani hii, ninaona mambo yale umenitendea. Nilisema kwamba mara ya kwanza nilipofika Nairobi, hao vijana wawili walikuwa vijana wadogo, Joshua na Alex, na wakawa tunatafuta kanisa la Full Gospel Church of Kenya, wakienda kusiaga mahindi. Nakumbuka wakaniambia, "Dadi, tumeona kanisa la Full Gospel limeandikwa juu ya mabati." So wakaniambia si tuende kanisa hilo. So nafikiria hawa vijana siwapigiwe makofi. Asante sana. Baba Askofu, umenifanyia kazi na sina kitu cha kuweza kukulipa, ya kwamba nasikia ninyenyekee, lakini nitakuheshimu pamoja na mama, lakini kwa heshima kubwa naomba kwa sababu ya jioni ya leo uweze tu kupeleka mama dina tu kidogo, na ndio sababu nakukaribisha tu uweze kumpeleka katika dina ili akaweza kukula tu. Asante sana, sababu mumekuwa wasasi waaminifu, na mimi nataka kusema kwamba natoa dina, upeleke mam dina leo jioni, na ninashukuru sana katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Asante, asante sana, asante sana. Niseme ya kwamba Baba Askofu amefanya mengi, amenifundisha, amenipatisha. Ndugu yangu sitamsahau ambaye anaitwa Amos Wamai. Ndugu yangu usisimame. Tulipatishwa na yeye, tukasoma darasa na yeye, tumekuwa mchungaji, tumeitwa deacon pamoja, ya kwamba yeye na mke wake, wapi mama Mwasi? Huyu Mwasi yuko? Hayuko, ya kwamba anatushughulikia. Mungu akutende my brother, umefanya kazi na urafiki wa kudumu. Mungu akutende. Kwa yule ambaye nataka kuongea kwa sababu ya mam, nimesema nimekushukuru mam, ya kwamba nilipofika kanisa hii, nilipotoka Saika ulinikaribisha pamoja na baba yangu ambaye sitamsahau, na ninataka kusema kwa Mungu naye akubariki, na hata washirika wote tuliokuwa na wao walionikaribisha, situjipigie makofi. Asante sana. Nakumbuka wengine walifikiria nimekuja kanisa hii nichukue, lakini sikuwa hivyo, sababu Mungu alikuwa amenitayarishia mahali pengine ambao baba yangu atakapofika tu aniambie niondoke. Sasa si niliondoka. Asante sana baba askofu. Jambo lingine niseme ndugu yangu, niseme kwamba mama yangu hayuko, alinitabiria kuwa mchungaji na zaidi ya mchungaji, na sasa hayuko, lakini roho yake najua inaona siku ya leo ya kwamba nimetimia mahali alikuwa anahitaji. Alianza kunitabiria kuwa mchungaji nikiwa kijana mdogo, na sasa hii nataka kutangaza ya kwamba mam, mahali ulipo, hata kama hatuko pamoja katika roho ya kiulimwengu, najua ya kwamba roho yako inaona ya kwamba nimefanya kazi. Kuna watu walionisaidia katika maisha ya Ukristo, na sitasahau ndugu yangu ambaye ni Reverend pamoja na mke wake, ya kwamba walinifanya nikafika kwao na wakaweza kunipokea nikaweza kuokoka katika Getembe Full Gospel Church of Kenya, na akawa yeye akinichunga. Asante. Nakumbuka yeye ndiye alinisomesha, yeye ndiye alinisomesha hata saa hii ninakula kwa sababu yake. Asante sana kwa sababu ndugu yangu hayuko, na umwambie ya kwamba nashukuru sana. Lakini nakumbuka na umwambie sijasahau, nikiwa standard 5, standard 6, na ninataka kumwambia akisikia, nikiwa standard 5 6 nilikuwa naoma sana, na kijana mmoja akanidanganya kwamba nifute sigara, na aliponidanganya ilikuwa SM, ati ukifuta sheet mental inaitwa SM, ati homa itaisha. Baba askofu, huyo ndugu yangu ni mbaya, alinikujia saa 7 ya usiku, alinichapa viboko 20 na akaniambia niruke mara 20, na aliponipiga viboko 20 akaniambia nisike na niruke juu. Niliruka mara 20 na akaniosha maji baridi nikiwa 5 6, na akaniambia usiwahi, na nikamwambia sitawahi, na paka nataka kumwambia sikuwahi, sikuwahi. So lakini ulinichapa viboko mingi. So Reverend, nimekusamea, ulinichapa viboko mingi, ulinichapa, lakini sikuwahi rudia tena. So naongea nikiwa kwa madhabahu, sikuwahi rudia nikiwa standard 5 6, sikuwahi rudia.
Jambo lingine niseme ya kwamba kwa ndugu yangu aliyenifikia Nairobi, ndio nifike Nairobi, naye na mke wake wamekuwa msaada wakanisaidia. Ninataka kushukuru my brother, the firstborn of our family, Victor Menya pamoja na mke wake. Asante, huyo ndio firstborn na mke wake, asante sana. Asante, watoto wake wote wasimame, watoto wake wasimame, asante sana. Hawa ndio wamenisaidia, asante sana. Ndio nikafika Nairobi nikajua, akanikodishia nyumba ya mabati na nikaishi nyumba ya mabati, lakini nikamwambia nitatoka, na kweli nilitoka, baba askofu. Asante sana. Jambo lingine niseme nashukuru sababu ya mandugu na madada ambao wamenisikilia katika huduma hii, na niseme ya kwamba sijaweza kuwasahau mandugu zangu na madada zangu wale ambao wote wametoka, wengine Kisii, wengine Nairobi. Tusimame juu tafadhali, sababu ya muda. Nyinyi mmechangia sehemu yangu kuwa Mkristo. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Jambo lingine niseme ya kwamba nina mke, na huyu mke nilimuoa akiwa kasichana kadogo, kakiwa kebamba, lakini amenona siku hizi. Asante. Na madada yake walinipatia msichana huyu wakiwa na uaminifu, nitamchunga na nimweke kwa kanisa. Simusimame tu hata nyinyi. Simusimame. Simusimame masiste. Asante sana masiste. Asante. Asante. Najua baba yetu na mama yetu hawako vizuri, hawangeweza kufika, wanaishi Moro, ni wagonjwa, lakini wametumana. So niseme ya kwamba nashukuru na kwa kanisa ya Kariobangi mahali nilitoka, kanisa la Saika. Kama kuna mtu nasikia kuna mtu ametumwa kutoka Saika, si tuweze kuinuka sisi wote wa Saika. Mlinikaribisha, asante sana wa Saika, asante sana wa Saika. Asante Chiaredi na kuona Deacon, asante sana. Elders na waona, Mungu awabariki sana, mlinipokea. Kanisa lingine ambayo ni Kayole, si ni wote wale walinipokea, na ninashukuru sana mlinipokea na nimefanya. Na kwa kanisa yote ya Bethel lile ambalo limenifanya nikuwe mchungaji, si tuinue tupige makofi. Asante sana. Kwa baba askofu sitaongea mingi. Kuna watu wamenisikilia kwa sababu ya kanisa, kujenga kanisa na hata kufika mahali nipo, ni marafiki na wengine ni wale ambao tunafanya kazi pamoja na wao, na ninataka tu kuwaona tu niweze kushukuru kwa sababu ni haja tu ya kuweza kushukuru. Niko na marafiki yangu ambaye amenisaidia kutoka Baba Dogo Primary, waweze kusimama juu. Baba Dogo Primary wakiongozwa na mchungaji Mr. Wainaina, tafadhali tuweze kuwapigia pamoja na mke wake. Asante sana, asante sana, asante sana. Wamekuwa msaada wao, wana sehemu kubwa katika kanisa hiyo. Asante sana. Na katika mahali nafanya MFI Document Solution, naomba kuna wafanyikazi wamefika kutoka MFI mahali nafanya kazi. Kama kuna wafanyikazi kama hawa tusimame juu. Asante sana, asante sana, wamekuwa msaada. Mungu awatende mema, Mungu awatende mema. Niseme kwa sababu ya masaa, baba askofu, sitaendelea, lakini niseme ya kwamba ninasema ya kwamba wote ambao mlifika, na Mungu siasikie na kila haja mioyo yenu na akaweza kuhitimisha. Mubarikiwe, barikiwe, na Bwana akaweza kuwa pamoja nanyi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu sana.
Asante, tumpongeze Pastor Manyara. Congratulations, Pastor Manyara. Tunashukuru sana kwa sababu ya Mungu vile ametenda. Baba Askofu na Mama Askofu, mara tena tunashukuru kwa sababu ya kazi njema umefanya. Nashukuru sana. Bwana atukuzwe. Ni ya kwamba mimi nilipomjua Manyara Pastor, tulikusegenya siku ya leo na tulikuwa tunakusegenya na mke wangu. Tangu tulipokuona tuliona mtu aliyo na bidii. Hatukuwa tumekuona mbeleni, lakini tuliona mtu aliyo na bidii, na wakati wote tunakuja hapa tunaona mtu aliyo na bidii kila pahali, na nashukuru sana kwa sababu ya jambo hiyo. Sisi tumchapie makofi mazuri. Nashukuru sana. Wakati huu nataka kumkaribisha our mom Reverend Jane aweze kutuongoza katika kipindi kingine.
Kwa hivyo tumkaribishe kwa makofi mazuri, tumkaribishe wa Mom Reverend Jane kwa makofi mazuri katika jina la Yesu.
Amen.
Asante Reverend.
Asante Reverend, tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Na tunaheshimu Bwana kwa sababu ya ubali huu ambao tumefika. Tunasema congratulations Pastor Manyara and Mrs. Tuwapigie makofi. Amen. Tunashukuru sana Baba Askofu, umeendelesha ibada hiyo vizuri pamoja na wachungaji, viongozi wote. Bwana wabariki sana na kanisa lote kwa jumla, ninaomba mbarikiwe. Tuko na nafasi nyingine ambao ni ya kupata neno kwa mchungaji kwa njia ya kupata keki. Kwa hivyo naomba niletewe keki hapa karibu katika jina la Kristo Yesu. Nashukuru sana kwa sababu ya jinsi mmevumilia, na hata mimi sitawaweka, tutaenda kwa haraka kwa sababu ni jambo jema. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo nashukuru nikiwaomba Pastor Manyara na Mrs. wakaribie hapa ili tuweze kuendelea katika jina la Kristo Yesu. Amen. Tuko na keki hapa, nikiomba Mrs. Pastor Ndirango akaribie. Mrs. Pastor Ndirango akaribie katika jina la Yesu. Nashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo tumefika. Nashukuru sana, imekuwa ni vyema. Na keki ambayo iko hapa ni maridadi. Keki ambayo tuko nayo hapa siku ya leo ni maridadi na ina mfano wa Biblia, kumaanisha pastor yuko tayari kutulisha neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Na imeandikwa Malachi chapter 3 verse 11 and 12 ambayo inasema ya kwamba I will prevent pests from developing your crops and the vine in your yard will not drop their fruits before it is ripe. Ya kwamba Mungu atalinda shamba lake na mizabibu haitaweza kuharibiwa. Hivi ndivyo Pastor Manyara anasema kwa kanisa la Bethel, hata anapoendelea kulichunga, anapoendelea kuwahubiria, hivi kwamba neno la Mungu ambalo watawalisha, neno hilo litakuwa la manufaa katika mioyo yenu. Neno hilo halitaanguka tu kwa mchanga ambaye ni mchanga mkavu, lakini neno hilo la Mungu litaanguka katika mchanga ambayo ni mioyo yenu, na mioyo hiyo itapata nguvu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo pastor anasema ataiendelesha neno, na ninataka atuonyeshe kwa ishara ya kwamba wakiwa na mke wake ya kwamba wataendelesha neno hili. Kwa hivyo tunampigia makofi Pastor Diana Kata, anasema ataendelesha neno. Tupige makofi. Anaonyesha vyema ya kwamba ataendelesha neno, wakiwa na Mrs. wataendelesha neno, ya kwamba neno la Mungu litafikia kila mmoja katika jina la Kristo Yesu. Ataendelesha neno katika jina la Yesu. Tumpigie makofi, amefanya vyema. Asante, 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 asante. Neno la Mungu litafika kwa wote katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunashukuru Pastor. Asante, asante Pastor. Anaonekana neno limejaa. Upako ni mwingi. Tumpigie makofi mazuri. Ako na upako mwingi, upako uko mwingi, anaonekana atalihubiri neno la Bwana. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu Pastor wewe ndio utakuwa ukihubiri neno, sasa utatuambia hii neno, najua utakuwa ukiomba, na katika maombi Mungu atakupea neno la kanisa. Kwa hivyo nataka iwe kama ishara unapopata keki ukiwa wa kwanza na ukisema ya kwamba neno litaendelea. Kwa hivyo pastor anasema anapokula keki anasema ya kwamba neno la Mungu nitaiendelesha. Pastor endelea, tunapigia makofi. Anasema atahubiri neno. Haleluya. Atahubiri neno kabisa. Na akishahubiri neno la Mungu atamhubiria mke wake. Kwa hivyo tutaona pastor akipea mke wake neno kwa ishara ya keki. Itakuwa ni jamii ya furaha. Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi. Ehe, naye Mrs. anasema hata mimi nitaendelesha neno, nitatusa mume wangu. Kwa hivyo Mrs. anasema hata mimi nitakuwa nikikuombea pastor, nitakuombea. Tuwapigie makofi. Ehe. Hiyo ni ishara ya kwamba jamii hii ya mtumishi wa Mungu itaendelesha neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Wataiendelesha neno kwa njia mzuri, wataiendelesha neno wakiwa na hekima, wataiendelesha neno wakiwa na usujaa mwingi katika jina la Kristo Yesu. Na wanataka kumshukuru askofu mchana wa leo Wanasema ya kwamba Mrs. Pastor akikaribia, wanataka kusema ya kwamba Askofu, Bwana akubariki. Umekuwa mwema. Wanaenda kwa Askofu Njenga ambaye ni ordaining minister. Wanasema Askofu, tunashukuru umekuwa pamoja nasi, Bwana akubariki, tutazidi kukuombea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Wanaendelea pia kwa the other senior pastors na wanaambia senior pastor, tumeshukuru ya kwamba mmekuwa nasi katika sherehe hii ambayo imefana Reverend Maina pamoja na pastor, tunashukuru mmekuwa nasi katika jina la Yesu. Tunashukuru sana kwa sababu ninaomba tu watulie pale, naomba watulie pale. Wanaambia mam, our mam, ya kwamba maombi yako mam, ulipokuwa ukiombea kazi ya Mungu, kazi ya Mungu imeenea, kazi ya Mungu imeendelea vizuri. Kwa hivyo wanakuambia mam, Mrs. Bishop Muthesha, asante, Bwana akubariki sana, akubariki sana katika jina la Yesu. Tunasema ni asante. Wanaenda kwa Reverend Maina na Pastor Jude, wanasema Reverend, tunashukuru umekuwa nasi. Pia wanaenda kwa Reverend Kalaja, wanasema ni asante pamoja na Pastor, God bless you so much katika jina la Yesu. Wanashukuru sana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Nimesikia pastor akisema ya kwamba ndugu yake alifanya kazi mzuri, nikiomba wakaribie hapa, ya kwamba alifanya kazi mzuri kuwa pamoja nasi. Na kwa hivyo Bishop alisema ya kwamba ati analetangiwa fish. Hapa sijui kama ni fish iko ama ni nini iko, lakini wanasema Bishop uendelee kuongezeka na kuwa na nguvu. Wanapelekea Bishop kipawa hapo. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Bishop akipokea kwa niaba. Wanasema asante askofu, asante askofu katika jina la Yesu. Amen. Walisema ya kwamba the brother alimchapa viboko ambazo zilisaidia sana. Tupigie brother makofi Reverend. Wanasema ni asante, wanasema ni asante pamoja na mke wako tunashukuru. Amen. Wanashukuru sana sababu na wanashukuru wachungaji wote ambao wako hapo, wanaambia pastors, we are very happy because of you. You have been together with us in our LCA. Na wanaanza na Pastor Margaret. Wameenda kwa Pastor hapo nyuma, Pastor Dirango. Thank you so much. Apate Pastor Dirango anapewa pale nyuma, anasema ni asante. Pastor Mashira, asante. Na ninaomba kama tuko na deacon ama elder wa kanisa la Bethel akaribia hapa ili atusaidie kuserve cake. Wachungaji wote wapewe keki ambao wamefika. Nikiomba any deacon ama elder wa Bethel akaribia hapa. Kama yeye ni deacon wa Bethel, karibu hapa. Huyu ni mchungaji wenyu na mtatumika pamoja na yeye. Kwa hivyo mna serve congregation keki katika jina la Yesu. Amen. Kuna pastor wengine wako hapo wapewe keki. Wapewe keki, peana keki hapo. Pastor. Bwana wabariki sana, Bwana wabariki sana. Na ninaomba watu wote wapewe keki sasa. Watu wapewe keki. Utapata keki ishara ya kwamba Pastor Manyara atahubiri neno. Hii keki unakula sio ile keki ya harusi.